Wakati dunia ikiadhimisha siku ya makumbusho ulimwenguni kote katika makumbusho ya aina mbalimbali, siku hii inawaleta jamii ya Wagogo eneo moja katika KUMBUKIZI ya kumkumbuka Mtemi Daudi Solomoni Mazengo aliyezaliwa mwaka 1857 na kufariki mwaka 1967 mwezi wa 5 tarehe 30.
Leo tunamkumbuka ndugu yetu Daudi Solomon Mazengo Chalula, mtemi wa Wagogo, mtu jasiri. Naomba tuendelee kumkumbuka na kumuenzi kwa mema yote ambayo ametutendea sisi na hasa watu wa hapa Ugogoni.
Wasifu wa Mtemi Daudi Solomona Mazengo unaelezwa katika ukurasa huu ulioonyeshwa hapa kutoka mwaka 1857 mpaka mwaka 1967. Zaidi ya hapo, wasifu wake tunaupata kupitia ngoma mbalimbali pamoja na wageni waalikwa waliopata nafasi ya kuzungumzia wasifu wa Chief Mazengo.
Mtemi Mazengo akiwa pale mwaka 1929, yule mtoto wa mfalme wa Uingereza alikuja kutembelea Dodoma na Mazengo akawa aliwawakilisha wale watemi wote wa Afrika Mashariki. Alipokuja Mazengo akapewa medali ya kwanza.
Katika nyumba yake ya milele hapa niliposimama, Mtemi wa Wagogo Daudi Solomoni Mazengo alizikwa mahali hapa mnamo tarehe 17 Januari mwaka 1967 na maziko yake yalifanywa na serikali ya awamu ya kwanza chini ya rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hii yote ilikuwa ni katika kumuenzi mtemi huyu katika uhuru, kupigania uhuru wa Tanganyika. Leo hii Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameshiriki katika KUMBUKIZI hii ya kumwenzi Mtemi Mazengo.
Kumbukumbu hizi zinapotea kwa haraka tusipokuwa makini. Mzee Lusinde, muda sio mrefu zitakuwa zimepotea kabisa. Maisha yamekuwa yakibadilika sana. Mambo mengi ya miaka michache tuliyopita hayaonekani tena.
Katika ibada iliyoongozwa na askofu wa jimbo la Central Tanganyika Daktari Dickson Chilongani, amewataka wananchi kutunza mazingira ikiwa ni pamoja na kupanda miti. Kutoka wilaya ya Chamwino katika KUMBUKIZI ya kumkumbuka Mtemi wa Wagogo Daudi Solomoni Mazengo, mimi ni Victoria Patrick.